And we love the Lord.
Tunampenda Bwana Yesu.
Amen. For God is good.
Mungu ni mwema sana.
God is awesome.
Mungu ni mwema sana.
What an awesome God we serve.
Mungu ni mwema sana.
Amen. For the joy of the Lord is our strength.
Haleluya, mwaminifu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
Hallelujah. I'm Elder Cosme Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Buke Sims.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry.
Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen. He reigns. Amen.
Anatawala.
Hallelujah. He is God all by himself.
Reigns manake anatawala.
Hallelujah, Jesus.
Yesu anatawala.
Hallelujah. And our lesson for today is part 2 of our lesson.
Sehemu ya pili ya somo letu.
Are you worthy?
Je, unastahili?
Are you ready to see Jesus?
Je, upo tayari kumwona Yesu?
Hallelujah. Have you examined yourself to see whether you be in the faith?
Umejichunguza kuona kama uko katika imani?
Are you saved, sanctified, filled with the Holy Ghost?
Je, umebatizwa, umeokolewa, umetakaswa na kujazwa na Roho Mtakatifu?
Hallelujah. Hallelujah.
Yaani umewekwa wakfu?
Hallelujah.
Haleluya.
Thank God. To be qualified, you got to be sanctified. You got to be all those things and more.
Kustahili inabidi uwe yote hayo na zaidi.
You got to be holy.
Inabidi uwe mtakatifu.
Hallelujah. For the Lord command, be ye holy, for I am holy.
Kwa maana Bwana ametuamuru tuwe watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
Amen. Come out from among them and be ye separated, saith the Lord.
Amen. Tumeambiwa tutoke katikati yao na tutengane nao mambo ya dunia.
And ye shall be my people, and I shall be your God, saith the Lord.
Tutakuwa watu wake na yeye atakuwa Mungu wetu, asema Bwana.
Saith the Lord.
Asema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And the thing is, the question is, we have to, in our self-examining, we need to be ready when Jesus comes back.
Inabidi tuwe tayari Yesu atakaporudi.
Let us turn our Bibles to Ephesians 4 and 11.
Tunaenda Waefeso 4 mstari wa 11.
And we're going to read from verse 11 to verse 13.
11 mpaka 13.
Hallelujah. I want you to read one verse at a time, please.
Okay, I'll read 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
I'm talking about the ministry.
Nazungumzia huduma.
And he gave some apostles and some prophets and some evangelists, some pastors and some teachers. Read 12, please.
12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma iendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
For the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body. Perfecting of the saints. God wants us to be perfect.
Mungu anataka tuwe wakamilifu.
He wants us to walk upright before him.
Anataka tutembee kwa wima, kwa njia iliyonyooka mbele zake.
And he commands us to be perfect, for he is perfect.
Ametuamuru tuwe wakamilifu kama ambavyo yeye ni mkamilifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it says for the work of the ministry. Amen.
Kwa kazi ya huduma. Amen.
As we explained earlier, in being witnesses for God and whatever calling that God has on your life. Hallelujah.
Wito wote Mungu alio nao katika maisha yako.
That's why he called the teachers and evangelists and the pastors and all those that are in the ministry of the body
Ndio maana ameita kazi zote hizo alizoziita walimu, wachungaji, manabii na walimu na zote hizo alizozitaja
and teachers. Hallelujah. Hallelujah. And for the edifying of the body, for the lifting up of the body of Christ, lifting Jesus said, if I be lifted up, I'll draw all men unto me.
kwa kuinua mwili wa Kristo. Yaani neno la Mungu linasema akiinuliwa yeye Yesu ataita watu waje kwake.
And as we edify one another in the Lord,
Na tunapotiana nguvu na kujengana katika Bwana,
lifting up one another on one's most holy faith. Amen.
kuinuana katika imani katika Yesu Kristo.
In Christ Jesus. Read verse 13, please.
13 inasema, thank you Jesus. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Ephesians 4 and 13. Till we all come together in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God. Amen. Unto a perfect man.
Yes.
Hallelujah. God is perfect.
Mungu ni mkamilifu.
Amen.
Amen.
Unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
Right.
Amen.
Amen.
Is for us to know, God said, the mysteries of the kingdom of heaven.
Ni juu yetu kufahamu siri za ufalme wa mbinguni.
The mysteries of the kingdom of God.
Siri za ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
Shaking the filthiness of the flesh and perfecting holiness.
Yaani kuondoa kabisa, kukung'uta mambo yote ya dhambi na kukamata utakatifu.
Amen. Picking up your cross daily and following Jesus.
Tukibeba msalaba wetu kila siku na kumfuata Yesu.
Amen. Are you worthy?
Je, tunastahili?
Are you worthy of the kingdom?
Tunastahili ufalme ule?
Are you ready to go back with Jesus when he comes?
Uko tayari kurudi na Yesu atakaporudi?
Amen.
Amen.
Praise God.
Asante Yesu.
Hallelujah. Now, Ephesians 4, verse 23.
Waefeso 4 mstari wa 23.
And I would like for you to read through 25, please.
Nitasoma mpaka 25. Asante Yesu. 23 to 25.
Yes.
Okay. Thank you Jesus. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake.
Hallelujah. Ephesians 4 and 23, it says, and be renewed in the spirit of your mind. Hallelujah. In the spirit of your mind. Who are we to instruct God? But we have the mind of Christ.
Amina. Yaani tuna ufahamu na akili inayoongozwa na Kristo.
Being renewed in the spirit, making all God make all things new.
Mungu anafanya yote kuwa mapya.
Amen. It shouldn't be nothing old about, hallelujah, your walk with God.
Amen. Hakuna kitu kitapasa kuwa eti kimezeeka katika kutembea kwako na Mungu, kutembea kwako na Yesu.
Your walk with Jesus. Hallelujah. And that you put off the old man, the old things that you used to do,
Unavua mambo yale ya kale uliyozoea kuyafanya
and put on the new man in Christ Jesus.
na kumweka mtu mpya ambaye ni Kristo Yesu.
The new man, which is after God, is created in righteousness and true holiness.
Mtu mpya ambaye ameumbwa katika utakatifu.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Wherefore put it away lying. Hallelujah.
Kiondoa yote mambo ya kusema uongo, tunaongea kweli kwa kila mtu,
We speak truth to every man, for we are members one of another.
kwa maana sisi ni wa moja, ushirika mmoja.
And the scripture here proved that we have to walk in truth.
Na maandiko yanasema tunapaswa kuenenda katika kweli.
Hallelujah. I would like for you to read 26 through, hallelujah, 28, please.
26, 26. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisitwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
These are some of the things that we have to do as saints that would be found worthy when Jesus come back without spot or blemish.
Haya ni baadhi ya mambo tunayopaswa kuyafanya kama watakatifu, ili Bwana Yesu akirudi atukute hatuna mawaa wala kasoro yoyote.
Jesus said, be without spot or blemish when he comes.
Yesu alisema tusiwe na mawaa wala kasoro yoyote anaporudi.
In the Old Testament, the ones that were received for sacrifice were without spot or blemish.
Katika Agano la Kale, wale wanyama waliotumika kwa ajili ya sadaka au kafara walikuwa hawana kasoro yoyote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the New Testament, in his blood, he wants us to be without spot or blemish when he comes. Okay, unspotted from the world, unspotted, hallelujah, of sin.
Katika Agano Jipya sisi wenyewe ndiyo dhabihu iliyo hai. Anapaswa atukute tukiwa hatuna kasoro wala mawaa, hatujachafuliwa na dunia.
Amen.
Amen.
I beseech you by the mercies of God
Yaani anawasihi katika rehema za Bwana,
to present your body a living sacrifice,
mkitoa miili yenu kama dhabihu iliyo hai,
holy and acceptable unto God,
takatifu ikubalikayo na Mungu.
which is your reasonable service.
Hiyo ndiyo huduma iliyo njema,
And be not conformed to this world,
kwamba tusienende sawasawa na nia ya dunia hii, ulimwengu huu,
but be transformed by the renewing of your mind,
bali tubadilishwe, tuwe upya kwa kubadilishwa nia za fahamu zetu,
that you, hallelujah, that you may be able to prove that which is good and perfect will of the Lord.
Tuweze tuhakikishe ni yepi mapenzi ya Mungu.
Good, perfect, and acceptable will of God.
Mapema, samahani, mema yaliyokamilika, mapenzi ya Mungu yanayokubalika.
Amen. Amen. And in doing so, you will be found worthy.
Na kwa kufanya hivyo tutakuta tumekubalika, tunastahili.
Amen. Are you worthy?
Je, tunastahili?
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
We need to be worthy of the kingdom. We need to be acceptable unto God.
Inabidi tukubalike na Mungu.
And these are some of the things that we have to do as the children of God to be found worthy.
Haya ndio baadhi ya mambo tunayopaswa kufanya tukute kwamba tunakubalika.
Amen.
Amen.
And 26 it says, be ye angry, but sin not. Let not the sun go down on your wrath. Amen. It's things that vex our spirit,
Kuna mambo yanayotukwaza roho zetu.
but we don't have to be like the world and curse people out or want to put our fists in people's face. And the wrath of man do not work the righteousness of God.
Hatupaswi kuwa kama walimwengu, tunataka kupigana na watu, tunakasirika. Yaani hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Through the wisdom and through the Holy Ghost, we can speak life.
Kupitia Roho Mtakatifu tunaweza tukazungumzia uhai katika hali hile.
We can speak peace
Unaweza ukazungumzia amani katika hali ile,
because we have the power to do so.
kwa maana tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
And did you read 27?
Yes.
Hallelujah. Neither give place to the devil. Don't give the devil any room to operate in your life.
Tusimpe ibilisi atende kazi yoyote ile katika maisha yetu.
If you want to be found worthy, you want to go back with Jesus,
Kama unataka kukuta unastahili kurudi na Yesu.
we don't serve the devil. We serve the Lord Jesus Christ.
Hatumtumikii shetani, tunamtumikia Mungu aliye hai, Bwana Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Even the Lord says in his word, choose ye this day whom you're going to serve.
Hata kwenye neno lake amesema, chagua leo hii ni yupi utamtumikia.
You can't serve two masters.
Huwezi kutumikia miungu mabwana wawili.
Jesus said you're going to love one and hate the other.
Yesu amesema utamchukia mmoja, utampenda mwingine.
He said you can't love God and mammon.
Amesema huwezi kumpenda Mungu na kupenda pesa.
You can't love God and money.
Remember.
You can't love God and the devil.
Huwezi kupenda Mungu na shetani au Mungu na pesa.
You can't love God and the world.
Huwezi kupenda Mungu na huku unapenda dunia.
For the scriptures say, to be a lover of the world is to be an enemy of God, to be an enmity with God.
Maandiko amesema kupenda dunia ni kuwa adui wa Mungu, kuwa na uadui na Mungu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Read verse 28. Did you read that?
28, yes.
Okay, let me expound. Let him that steals, steal no more, but rather let him labor, let him work. Amen. Work with his hands the things, or the thing which is good, that he may have to give to him that needeth. Amen. You know, God don't want, we're not, in the body of Christ, we're not thieves, we're not liars.
Amen. Katika mwili wa Kristo sio hatui waongo wala wezi.
But God said, let that man work, let him work, that he may have something that he be able to give, and that he be about a good work to provide for himself.
Yule anayefanya kazi afanye kazi, kazi iliyo njema.
Well, it's written, a man don't work, he don't eat.
Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
Amen.
Amen.
The word scriptures say for the saints to work, to do their own work.
Maandiko yanasema watakatifu wafanye kazi yao wenyewe
Amen. And to mind their own business.
na washughulike na mambo yao wenyewe.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord. Let us, hallelujah. Let us go to verse 29. Read 29 and 20 and 30, please.
29 na 30. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
If you want to be found worthy, hallelujah, let no corrupt communication, filthy speakings, filthy, filthy things come out of your mouth as, hallelujah, as becoming a saint.
Yaani kama unataka kustahili, usikubali maneno yasiyofaa, maneno machafu, maneno mabovu yasitoke kinywani mwako.
The only thing that's supposed to be coming out of our mouth, hallelujah, that which is good unto lifting up the name of Jesus that edify.
Yanayopaswa kutoka kinywani mwetu ni yale yanayomwinua Kristo na kujenga watu wengine.
That it may minister grace to the hearer.
Ilete neema kwa anayesikia.
That when you speak, that it's going to minister With grace and peace to the one that hear the word of God.
Yaani yule anayesikia anapata amani, anapata nguvu ya kusonga mbele na Bwana Yesu.
Amen. Hallelujah. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Don't bring grief to the body of Christ. Hallelujah. Don't bring sadness to the body of Christ because of the filthiness that comes from our mouth.
I will read 30. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. And then I'll expound what you say. Usilete machafuko, usilete huzuni, usilete ugomvi, usilete farakani, usilete tatizo kwa watu wa Mungu, whether ni mmoja au ni kundi, kutokana na mambo yanayotoka kwenye kinywa chako au unaochapisha kwenye ujumbe. I added also what they type. Some people will type in these groups things that grieve people of God.
But the things that we say out of our mouth, the Word of God assures us that we can speak life or death.
Maneno tunayotoa, tuwe angalifu sana, kwa maana maneno yanayotoka kwenye kinywa chetu au ndani yetu yanaweza kuzungumza uhai au mauti kwa mtu.
We have to be careful. In your leisure, read in James where he talk about the tongue being a fiery member that's hard to control. But if you got the Holy Ghost, you should be able to control this mouth. Hallelujah.
Kwa muda wako soma kitabu cha Yakobo, kinazungumzia jinsi ya kinywa hiki kinavyoweza kuleta uharibifu na jinsi ya kutawala kinywa hiki.
You don't have to kill someone with a machete.
Sio lazima uue mtu na upanga.
You don't have to kill someone with a gun or a spear.
Sio lazima umuue mtu na bunduki au mshale au mkuki.
You can kill somebody with your mouth. You can kill somebody with a curse.
Unaweza ukamuua mtu kwa kinywa chako na laana zako.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want you to read 31 and 32, please.
31. 31 na 32. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
If you want to be found worthy of the kingdom,
Kama unataka ustahili ufalme wa Mungu kama mtoto wa Mungu,
if you want to be found worthy as a child of God, here's some instruction on things that will disqualify you from, hallelujah, from being a child of God by having bitterness.
yaani haya ni mambo ambayo yanaweza kukuondolea wewe kigezo cha kustahili kuingia mbinguni kama mtoto wa Mungu.
The scripture here say in Ephesians 4:31, let all bitterness and wrath and anger and clamor, hallelujah, and evil speaking be put away from you with all malice.
Uchungu,
Amen. Be kind. And this is what you got to do, hallelujah, to be in God's good grace, hallelujah, that you will be, hallelujah, worthy of the kingdom.
yaani maneno ya uchungu, maneno ya ghadhabu, maneno ya ugomvi, maneno ya kutetana, kuwa mwema,
To be kind, to be kind one to another, tender-hearted,
moyo ambao uko una upole, una unyenyekevu, una huruma, tukisameheana
forgiving one another, even as God, for Christ's sake, has forgiven you.
kama ambavyo Mungu kwa sababu ya Yesu alitusamehe.
In the Lord's Prayer,
Katika sala ya Baba yetu,
forgive us our debts as we forgive our debtors.
tusamehe dhambi zetu kama ambavyo tunavyowasamehe wale waliotukosea.
Amen. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
God said forgive.
Mungu amesema tusamehe.
He said be merciful, be tenderhearted, be kind, be gentle.
Tuwe wema, kwenye moyo mlaini, tuwe wapole.
Amen. Amen. That right there, that qualifies you.
Amen. Hiyo itakustahilisha
Amen. That qualifies you, hallelujah. Not just as a worshiper, hallelujah, but as one, hallelujah, that is worthy.
yule anayestahili. Hallelujah.
Help me, Holy Ghost.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Ephesians, yeah.
So Ephesians, where in 30, 31, 32, bitterness and wrath and anger,
30. Ghadhabu, uchungu, hasira
it will disqualify you as a child of God.
itakuondolea wewe kustahili kama mtoto wa Mungu,
It will eat at you, and the enemy will set you up because of the fact that these attributes is of the flesh.
na shetani atakutegea mitego. Na haya ni mambo ya kimwili.
And that's how the devil can invade, how the devil can persuade you
Ndivyo shetani atakapokushawishi umtendee Mungu dhambi kwa kushambulia mwili wako.
to sin against God by attacking your flesh. But we walk by faith and not by sight.
Tunatembea katika imani na sio kwa kuona.
We walk in the Spirit and we don't fulfill the lust of the flesh.
Tunatembea katika roho tusitimize tamaa za mwili.
Amen.
Amen.
And the flesh is enmity with God.
Na mwili huu ni adui na Mungu.
Amen.
Amen.
Let us go to Colossians.
Twende Wakolosai
Colossians 1, verse 9.
1:9
And we're going to read through 14.
mpaka 14.
So let us start with, I want you to read 9 and 10, please.
Nitasoma 9 na 10. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
For this cause we, hallelujah, First Colossians 1 and 9. For this cause we, all of us, hallelujah, me too, also, hallelujah, since the day we heard it, do not cease, hallelujah, to pray for you. Amen.
Amen.
Earlier I was admonishing the men and women of God that are praying in the morning and noonday and night for you and I.
Mwanzoni alikuwa akiwasifu na kuwashukuru watumishi wa Mungu ambao wanaomba usiku na mchana kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amen. Men should always pray and not faint.
Tumeitwa tuombe muda wote bila kuchoka.
Amen. Prayer is communication with God.
Maombi ni kuwasiliana na Mungu.
Hallelujah. Let your supplication, prayer with prayer and supplication, let your request be known unto God.
Wacha maombi yetu yajulikane na Bwana, haja zetu zijulikane na Bwana.
And to desire that ye might be full with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding, that you be filled, that you know what God wants of you to do
Ujue Mungu anataka ufanye nini kupitia hekima zake
through his wisdom and with spiritual discernment,
na kupitia upambanuzi wa roho,
spiritual understanding.
upambanuzi wa kiroho na ufahamu wa kiroho, maarifa ya kiroho,
Amen. Being instructed by the Holy Ghost.
ukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
It's important.
Ni muhimu sana.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That so in number 10, that ye may walk worthy. Here is we're talking about walking worthy, walking upright before God.
Tunatembea kutembea kwa njia ambayo unastahili mbele za Mungu.
That you may walk worthy of the Lord unto all pleasing, that we do those things that please God.
Tunafanya yale yanayompendeza Mungu.
Amen.
Amen.
It is God's good pleasure to give you, hallelujah, those things of the kingdom.
Ni mapenzi ya Mungu kukupa yale baraka za ufalme wa mbinguni.
Being a child of God, being an heir of Christ.
Ukiwa mtoto wa Mungu, ukiwa mrithi wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And it says, being fruitful in every good work.
Ukiwa unazaa matunda katika kazi njema zote,
To be found worthy of the Lord.
ukiwa unastahili katika Bwana,
You got to be fruitful. You got to have some good works.
inabidi uwe na kazi njema,
As the body without the spirit is dead,
kwa maana mwili bila roho umekufa,
faith without works is dead also.
imani bila mwili imekufa.
Jesus, hallelujah, he says it in Revelation, in my hand I have every man's reward according to his works.
Amesema yani mikononi mwake ana thawabu kwa kila mmoja.
God, Jesus said in the Great Commission to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Yesu amesema kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili kwa viumbe vyote.
Amen. With the baptism in his name.
Amen. Ubatizo katika jina lake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And unto good works. Have fruit unto good works.
Katika kazi njema. Katika kazi njema.
Being fruitful unto God.
Kuwa yani kujaza matunda mema katika Mungu.
And Jesus said, I will purge you that you will bring forth more fruit.
Na Yesu amesema atatusafisha atatutoa yale yasiyofaa tuweze kuzaa matunda mema
And increasing in the knowledge of God.
na kuongezeka katika ufahamu katika mambo ya Mungu.
Amen. The more words you have, the more power you have.
Jinsi neno linavyojaa ndani yako kwa zaidi, ndivyo unavyokuwa na mamlaka na nguvu zaidi katika mambo ya Mungu.
The fear of God is the beginning of wisdom and knowledge in him.
Hofu ya Mungu ndio mwanzo wa hekima na ufahamu katika yeye.
God will increase your knowledge in him.
Mungu ataongoza ufahamu wako katika yeye.
God will increase and enhance the gifts in which he's given you.
Mungu atakuongezea karama alizokupatia.
Romans 8:28.
Warumi 8:28.
All things work together for the good of them that love the Lord,
Mambo yote huenenda kwa ajili ya watu wanaompenda Bwana,
that are called according to his purpose.
walioitwa sawasawa na wito wake na mapenzi yake.
It's got to be according to God's purpose and will.
Ni lazima iwe sawasawa na mapenzi ya Mungu.
What we do, how we walk, how we live.
Tunachofanya, jinsi tunavyoenenda, jinsi tunavyoishi.
Amen.
Amen.
And what we say out of our mouth
Na tunachosema kutoka kwenye kinywa chetu
to be found worthy of the kingdom.
kikuto kinastahili katika ufalme wa mbinguni.
Are you worthy today?
Je, unastahili?
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read Colossians 11, 12, and 13, please.
Wakolosai
No, 11 and 12.
1:11 na 12. Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus. Mkiwezeshwa kwa uwezo wake kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha.
Colossians, hallelujah, 1 and 11 and verse 12. It says, strengthened with all might, hallelujah, according to the glorious power unto all patience and long suffering with joyfulness.
Thank you Jesus.
Amen. Hallelujah. Being strengthened, hallelujah, by the Holy Ghost. Say that, please.
Mkitiwa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Hallelujah. According to God's glorious power. Hallelujah.
kulingana na nguvu zake Mungu, nguvu kubwa za Mungu.
God's mighty power. But after that you receive the Holy Ghost, you receive power.
Yaani baada ya kupokea Roho Mtakatifu tunapokea nguvu na uweza.
Acts 1 and 8.
Matendo ya Mitume 1:8.
Unto all patience and long suffering.
Katika subira yote na uvumilivu wote,
Patience and long suffering, being able to endure with patience.
kuweza kuvumilia
Hallelujah. To be able to work through whatever matter that may hit your table, that whatever situation that may come arise in your life as a child of God.
hali yoyote itakayoikuja kama mtoto wa Mungu, kwa furaha.
With joy. Amen.
Amen.
With joy.
Kwa furaha.
Hallelujah. The man of God said, I rejoice in my infirmities. With joy.
Mtumishi wa Mungu anasema anafurahia katika magonjwa yake.
The apostles were beaten before the Pharisees, and they found it joy to suffer for his name's sake.
Wanafunzi wa Yesu waliteswa, walipigwa kwa ajili ya jina lake, na waliona ni neema, ni furaha kupitia hayo.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Giving thanks unto the Father, which have made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light. God has given us an inheritance among them that are sanctified.
Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Mungu anataka tuwe warithi katika ufalme wa mbinguni.
Amen. Giving thanks unto the Lord for, hallelujah, for such a great reward.
Kumshukuru Bwana kwa ajili ya thawabu njema hiyo.
I would like for you to read verse 13 and 14, please.
13 na 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Hallelujah. Verse 13 and 14, it says, who have delivered us from the power of darkness and have translated us into the kingdom of his dear Son, which is Jesus.
Yes, amen.
Amen. He delivered us out of darkness into his marvelous light.
Marvelous light. Yes, hallelujah.
Hallelujah. Say that in Swahili.
Yaani ametuondoa katika giza katika kwenda kwenye mwangaza wake wa ajabu,
In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sin.
ambaye kupitia yeye
He saved us. Amen.
ametuokoa. Tuna ukombozi kupitia damu yake, msamaha wa dhambi.
Hallelujah. We have redemption through his blood.
Tuna ukombozi kupitia damu yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Without the shedding of blood on Calvary, there's no remission of sin.
Bila kuondoleo la kumwagwa damu katika msalaba wa Calvary hakuna ondoleo la dhambi.
Amen. Thank God for the blood of Jesus that makes us clean. It makes us whole.
Tunasema asante kwa ajili ya damu ya Yesu ambayo inatufanya tunakuwa kamili watakatifu.
Thank God for his sacrifice on Calvary for the sins of the world.
Asante sana kwa kafara yake pale msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
I would like for you to read John 3:16. Hallelujah. And then we'll continue from there.
Haleluya. Nitasoma Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Redemption through his blood, even the forgiveness of sin. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Read 17, hallelujah, and 18.
17 na 18. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Hallelujah. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Amen.
Amen.
Not to condemn the world, but through him.
Sio kuhukumu ulimwengu, kupitia yeye.
Hallelujah. Through him. Who sent him? Who sent Jesus?
Nani amemtuma Yesu?
God the Father sent him.
Mungu Baba ndio amemtuma.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Sent him into the world, not to condemn the world, but through him, through Jesus,
Sio kuhukumu ulimwengu, bali kupitia yeye Yesu ulimwengu.
that the world might, you see the word might be saved.
Umeona neno might ni kwamba linaweza,
Why? Because it's a whosoever will, let him come.
kwa maana ni hiari. Kuna wale ambao watakubali na ambao hawatakubali.
Amen. He said, I stand at the door.
Amesema simama mlangoni.
Amen. You knock on that door, hallelujah, you can gain entrance.
Ukigonga mlangoni unaweza ukaingia ukitaka.
Hallelujah. God is giving an altar call every day. Come.
Kila siku Mungu anaita njoo.
Amen. Drink of the waters of life.
Bwana Yesu anaita njoo, njoo unywe maji ya uzima.
Come. But they said, no, we will not come.
Lakini wapo wanaosema hatuji, hatutaki.
Praise God.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. And hallelujah. 18, it says, hallelujah, he that believeth on him is not condemned. But he that believeth not is condemned already. They're unworthy.
Yaani wanakuwa hawastahili,
Because he have not believed in the name of the only begotten Son of God.
kwa maana hawajamwamini jina la mwana pekee wa Mungu.
It's important to be found worthy
Kuweza kustahili kama Mkristo
as a Christian. We have to believe that Jesus is Lord.
inabidi kuamini Yesu ni Bwana.
Amen. That he has the authority, that he has the power.
Amen. Kwamba ana nguvu na ana mamlaka.
That Jesus, that the Lord is God.
Yaani Bwana ni Mungu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And if you don't believe, you're condemned already.
Na kama huamini basi umeshahukumiwa.
And blessed are those that believe and have not seen.
Amebarikiwa yule anayeamini na hajaona.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Did you read 19 and 20?
19 and 20 not yet.
Read 19 and 20, please.
Tasoma 19 na 20. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya haichukui nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Read 21, please.
21. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
John 3:19. And this is the condemnation. Condemnation is sin. Condemnation that light is come into the world, which is Jesus.
Haleluya.
And men love darkness rather than light, because their deeds were evil. Amen.
Amen.
And People are still caught up in their sin and they want to do what they want to do,
Bado watu wamekamatwa na dhambi zao na wanataka kufanya wanachotaka,
which disqualifies them and make them unworthy of the kingdom.
ambao wanaondolea kigezo, inawafanya wastahili ufalme.
Amen.
Amen.
Because why? They will not live holy. They will not seek the Lord, hallelujah, the way they should seek the Lord.
Hawamtafuti Bwana jinsi wanavyopaswa.
They refuse the baptism of Jesus
Wanakataa ubatizo wa Yesu na kujazwa Roho Mtakatifu, kuokolewa.
and the infilling of the Holy Ghost to be saved. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And number 20, it says, for everyone that doeth evil hateth the light, neither come to the light, lest his deeds should be reproved.
Amen.
But he, hallelujah, those that qualify, doeth truth, come to the light, that his deeds, the things that that person do, may be made manifest, may be made known.
Amen.
Amen. Nothing hid.
Amen. Hakuna kilichofichwa.
Everything in the open.
Kila kitu katika uwazi.
Just like it's before God, everything is naked before him.
Kila kitu kiko wazi mbele zake.
He sees everything. He knows everything.
Anaona yote, anajua yote.
He's an all-knowing God.
Ni Mungu anayejua yote.
Hallelujah. The deeds of someone is made manifest that they are wrought in God. Amen. They are wanted in God, that God will draw nigh to them.
Amen. Yaani Mungu atakuwa karibu nao.
Amen.
Amen.
That God will save them because of their good deeds.
Mungu atawaokoa sababu ya matendo mema.
Hallelujah. Amen. Praise God. This concludes part 2 of our lesson.
Hapa tumemaliza sehemu ya pili ya somo hili.
Are you worthy?
Je, unastahili?
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Haleluya.
Hallelujah. Thank you, Master.